Me and you to be before Him for His purpose.
Kwa kusudi lake. Ninaamini kila uliofika utaenda kukutana na Bwana jioni ya leo.
I believe you are here will meet the Lord this evening.
Sio wewe peke yako, hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, mahali popote ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, kwa kutumia Zoom program
Not only you, even those who are in the online, anywhere, in Tanzania or abroad, by using Zoom program, they are seeing now us direct live.
wanatupata sasa hivi barabara kabisa. Kwa hiyo jiandae kupata baraka za Mungu.
So prepare to get blessing from the Lord.
Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Okay, clap to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Jioni ya leo basi ni siku ambayo
And this evening is a day which God gave us this opportunity.
Mungu ametupa kibali tuenda kujifunza neno lake.
We are going to learn His word.
Na jioni ya leo nataka tukajifunze
This evening we're going to learn about
habari ya umuhimu wa nguvu za Mungu.
the importance of the power of God.
Umuhimu wa nguvu za Mungu.
Importance of powers of God.
Kuna tofauti kati ya Mkristo mmoja na Mkristo mwingine,
There's difference between one Christian and many Christians.
na kuna tofauti kati ya mtumishi wa Mungu mmoja na mtumishi wa Mungu mwingine.
And the difference between one servant of God and many servants of God.
Na tofauti hii inatokana sana na nguvu alizo nazo.
And this difference is because of the power he owns from God.
Na ndio maana kuna tofauti kati ya makanisa ya wokovu
And that's why there are difference between the Salvation Church and other normal churches.
na makanisa ya dini. Kwa maana tofauti yake ni nguvu zinazotenda kazi.
Because the difference is the power that operates.
Na jioni ya leo nakwenda kujifunza umuhimu wa nguvu za Mungu
In this evening, as we're going to learn about the importance of power of God in our lives, we are going to see
kwenye maisha yetu, tutaenda kuona jinsi nguvu za Mungu zilivyo za muhimu katika maisha yetu.
how important the powers of God is important in our lives.
Jinsi nguvu za Mungu zilivyo na umuhimu katika maisha yetu.
How it is important power of God in our lives.
Na jioni ya leo baada ya kujifunza umuhimu wa nguvu za Mungu,
In this evening, after we learn the importance of power of God,
utaenda kuzipokea na zitaenda kukusaidia katika jina la Yesu.
you're going to receive and you're going to help in the name of Jesus.
Kuna watu wengine mmekuwa mkiomba na kulalamika mara nyingi,
There are many people who are used to pray many times.
mmetumia maandiko mengi kuomba,
You used many scriptures to pray, but you haven't get the answers of your prayers.
lakini bado hujapata majibu ya maombi yako. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba kwenye kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20, Efeso 3:20, atukuzwe yeye Mungu Baba awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
But the Bible says that in Ephesians 3:20, 3:20 Ephesians, to be glorified the Father, who is able to do the great things and amazing as his power which operates in us.
Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
As the power of him who is operating in us.
Kwa hiyo kama ndani yako hakuna nguvu inayotenda kazi,
If there's no power inside of you which operates,
majibu yako si rahisi kujibiwa sana.
your answers are not easy to be answered.
Lakini kama ndani yako kuna nguvu inayotenda kazi, kunarahisisha mahitaji yako na majibu yako kuyapata mbele za Mungu.
If there's power which operates inside of you, it makes it easy to get all the answers from the God.
Lakini kama ndani yako hakuna nguvu inayotenda kazi, unaweza ukaomba na ukaomba, lakini majibu yako usiyaone.
If there's no power which operates in you, you can pray and pray, but you won't see the answers.
Na hapo ndio kuna tofauti kati ya Mkristo mmoja na Mkristo mwingine.
There we see the difference between one Christian and the other one.
Na Wakristo wengi hawafahamu umuhimu wa nguvu za Mungu,
Many Christians don't know the importance of the power of Lord.
na ndio maana wengine wanajua nguvu za Mungu kwa ajili ya kutoa mapepo,
They know only that about casting out the demons.
na wengine wanajua nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kuhubiria.
They just know that it's for preaching.
Lakini kila mahali kwenye maisha yako unahitaji nguvu za Mungu.
But everywhere in your life, you need the power of God.
Hebu sema, ninahitaji nguvu za Mungu.
Say you need the power. Say, I need the powers of God.
Ninahitaji nguvu za Mungu.
I need the powers of God.
Ninahitaji nguvu za Mungu.
I need the powers of God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za Mungu ni za muhimu sana katika maisha yako.
So the powers of God are so important in our lives.
Kwa hiyo jioni ya leo utaenda kuona ukiwa hapo hapo ulipo, haijalishi umbali uliopo, uko ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania au mkoa wote ndani ya nchi ya Tanzania, utaenda kushuhudia nguvu za Mungu zikitenda kazi hapo hapo ulipo katika jina la Yesu.
In this evening, you're going to see there you are sitting. It doesn't matter how long are you from here, either Tanzania or abroad, or any region in Tanzania, you're going to see the powers of God operating where you are now in the name of Jesus.
Na inawezekana uko mahali hapo ni mgonjwa na umehangaika muda mrefu, lakini haujaona majibu ya maisha yako.
And maybe you're there, you're sick, and you've been struggling for so long, but you've never seen the answers in your life.
Lakini nakwambia jioni ya leo, kwa hiki ninachokufundisha jioni ya leo, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, maisha yako yanaenda kubadilika, yanaenda kubadilika.
But in this evening, for what I'm teaching you this evening, for the powers of Lord, for the powers of your life are going to change. Are going to change.
Kila mahali ambapo shetani amegusa maisha yako, maisha yako leo hii hataweza tena,
Everywhere the Satan have touched your life today, he won't have anymore.
kwa sababu ya nguvu inayotenda kazi.
For the voice of the Lord which operate.
Kwa hiyo
So that
Nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako ni sawa na credit ambayo iko ndani ya simu yako.
The powers of God which operate in you is like the credit which is in your phone.
Kama simu yako haina salio la kutosha,
If your phone doesn't have the enough credit,
alafu unajaribu kupiga simu mitandao mingine
and you're trying to call in other kind of networks, or it is possible that
network, au inawezekana ya kwamba simu yako ina kifurushi ambacho ni cha kupiga ndani ya nchi ya Tanzania,
your phone have only the band to operate in Tanzania, and you want to call somebody in Kenya for that bundle.
na unataka kupigia mtu ambaye yuko Kenya kwa kifurushi hicho hicho, ukijaribu kupiga pamoja na kifurushi cha Tanzania, watakwambia ongeza salio la kifurushi chako kabla haujajaribu kupiga simu hiyo.
When you try to call, although you have the bundle credit for Tanzania, they say that increase your credit before you call this phone.
Ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi, wamejaribu kuvuta mambo makubwa katika ulimwengu wa roho.
It is likewise in many Christians, they have tried to get great things in the kingdom, in the spiritual kingdom.
Wamejaribu kuvuta mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, lakini ndani ya nguvu maisha yao, nguvu iliyoko ndani yao
They try to get great things in their lives. The power which is inside of them is so small.
ni ndogo mno. Kwa hiyo jioni ya leo tutakapoenda kuomba, na tutakapoenda kuingia kwenye maombi na kumuomba Bwana, Bwana ataachilia nguvu ndani ya maisha yako, na maisha yako utaanza kuyaona yakibadilika kwa jina la Yesu.
So in this evening, as we're going to pray, as we're going to get in prayers and pray the Lord, the Lord will release the power in your life. In your life, you'll see, you start seeing the things change in the name of Jesus.
Yale umekuwa ukiyaomba muda mrefu lakini hujapata majibu yake, jioni ya leo ninakuhakikishia, nikiwa mtumishi wa Mungu, ninakuhakikishia jioni ya leo utaenda kuona maajabu kwa jina la Yesu.
You've been praying for so long, but you haven't get the answer. In this evening, I assure you, as a servant of God, I guarantee you this evening, you are going to see the wonders in the name of Jesus.
Nimesema haijalishi sehemu yote wanapotusikiliza,
It doesn't matter where you are, but you are going to receive this power in the name of Jesus.
lakini utaenda kupokea nguvu hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo, Zaburi sura ya 105 mstari wa 4.
Psalm 105,
4.
verse 4.
Hebu fungua kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4.
Let's open Psalm 105, verse 4.
Kila mmoja kufungua Zaburi ya 105 mstari wa 4.
105, verse 4, Psalms.
Fungua.
Just open.
Biblia yangu inasema
The Bible says,
mtakeni Mungu.
need the Lord. Okay, thank you.
Can you read? Please read. Zaburi ya 105 mstari wa 4
Psalm 105, verse 4.
inasema mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
It says, look to the Lord, look to the Lord and his strength. Seek his face always.
Anasema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana na nguvu zake.
He said, look to the Lord, look to the Lord and his strength.
Lakini ukiona watu wengi wanamtafuta Mungu lakini nguvu zake hawajawahi kuzitafuta.
But we see many people finding God, but they never find his strength.
Watu wengi wanamtafuta Mungu, wanamtaka Mungu,
They look for God, they look, they like God, but when it comes to the in the matter of powers, they never wanted.
lakini nguvu zake hawajawahi kuzitaka. Na ndio maana Zaburi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
And that's why Psalm say that look to the Lord and his strength.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Look to the Lord and his strength.
Kwa hiyo unapomtaka Bwana, hakikisha pia unampata na nguvu zake.
So when you look to the Lord, make sure that you get him with his power.
Unapompata Mungu, hakikisha kwamba unampata na nguvu zake.
When you look to the Lord, make sure that you get with his strength.
Lakini ukimpata bila nguvu zake, unaweza ukawa mtu wa kawaida.
When you get him without his power, you can be a normal person.
Na ndio maana leo unaona kuna Wakristo wa kawaida wanajua maandiko.
And that's why there are many Christians which are normal. They know the scriptures.
Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa.
The scripture says, for his beatings we are healed.
Kwa kupigwa kwake
For his stripes we are healed.
tumeponywa. Lakini bado mateso yako kwenye maisha yao, bado magonjwa bado yako kwenye maisha yao, bado mapepo yana nguvu juu ya maisha yao, bado wachawi wana nguvu juu ya maisha yao.
But they are still struggling in their life. There are diseases in their lives. There are demons. They have power in their lives. Witchcraft. They have power in their life.
Yote ni kwa sababu wamekosa nguvu ya Mungu.
It's because they lack the power of the Lord.
Ni kweli wana Mungu ndani yao, ni kweli wamemjua Mungu, ni kweli wanamtafuta Mungu, lakini nguvu za Mungu hawajawahi kuziona katika maisha yao.
They have the God in their life. It is true they know God. Indeed, they look for Him, but the powers of God, they never seen it in their lives.
Na ndio maana Wakristo wengi wanajua ya kwamba wakiwa duniani hapa, tunaposema kwamba Mungu anatulinda, wanajua yamkini Mungu anakuja na upanga
That's why many Christians, they know that when they're in this earth, when you say that God is protecting you, they know that God is coming with the sword to protect him with the sword.
kuja kuwalinda na upanga. Lakini maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro
But the scripture says in First Peter, verse 1, Chapter 1 verse 5, he said that you are protected, you are protected by the powers of the Lord.
sura ya kwanza mstari wa 5 anasema ya kwamba nanyi mnalindwa, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
You are protected by the powers of the Lord, by faith.
Kwa hiyo tunaona nguvu za Mungu zina umuhimu kwenye maisha yetu, zina umuhimu sana, kuanzia tulipoona kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 ambapo amesema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba.
So we see the powers of God are important in our lives. They are so important from when we see in Ephesians 3, 20, which say that glorified to be God, Father God, who is able to do the great things than above what we think, about beyond our imagination and prayers,
Anasema Mungu Baba awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo, kutokana na nguvu inayotenda kazi ndani yetu.
because of the power which operates inside of us.
Kwa kama ndani yako hakuna nguvu inayotenda kazi, unaweza ukaomba ukawa mtu wa kawaida.
So you don't have power which operates in you, you can pray and be just a normal person.
Na mashetani pia yanaogopa nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
And even devils, they are afraid, they terrified the powers of God. The powers of God. The powers of God.
Lakini tatizo kubwa, Wakristo wengi wamejua ya kwamba baada ya kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao tayari wana nguvu za Roho Mtakatifu.
But the problem is, many Christians, they know that after receiving the Holy Spirit in their lives, they have already the power of the Holy Spirit.
Lakini bado maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 22, Yohana 20:22, maandiko yanasema Yesu akawavuvia wanafunzi wake, akawavuvia wanafunzi wake, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu.
But still, the Scripture says that in John 20, 22, 20, 22 John, the Scripture says that Jesus gave them, he gave them, he told them, receive the Holy Spirit, receive the Holy Spirit.
Lakini baada ya kupokea hivyo, akazidi kuambia kwamba msiondoke mjini,
After receiving the Holy Spirit, he told them again, don't be afraid in town. Don't be afraid in town.
msiondoke mjini, subirini mpaka mtakapopokea nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu.
Just wait until you receive the powers of the Lord. Don't go to town until you receive the powers of the Lord.
Msiende mjini mpaka mtakapopokea nguvu ya Mungu.
Don't go to town until you receive the powers of the Lord.
Kwa hiyo napokuambia jioni ya leo tunahitaji nguvu za Mungu, unahitaji ufungue nafsi yako,
So I'm telling you this evening, we need the power of the Lord. We need you to open your soul, to open your heart, to start receiving the powers of the Lord.
ufungue moyo wako, uanze kupokea nguvu za Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa mahali hapa jioni ya leo, kuna nguvu za Mungu zinazotokana na neno la Bwana na zinaenda mahali popote pale, haijalishi umbali uliopo, lakini nguvu za Mungu zinakufikia hapo hapo uliko, katika jina la Yesu.
When this word is preaching in this evening, there is the power of the Lord, which is from the word of the Lord, which go anywhere. It doesn't matter the long distance, but the powers of the Lord, it's reached there where you are. In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nahitaji nguvu za Mungu.
I need the power of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nahitaji nguvu za Mungu.
I need the strength of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nahitaji nguvu za Mungu.
I need the strength of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nahitaji nguvu za Mungu.
I need the strength of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I need the strength of the Lord.
Nahitaji nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za Mungu ni za muhimu sana kwenye maisha yako.
So the powers of the Lord are so important in your life.
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, anasema kwa maana ufalme wa Mungu haupo katika maneno.
That's why when you read in 1 Corinthians 4, 1 Corinthians chapter 4, 20, it says, because the kingdom of God is not in words.
Ufalme wa Mungu haupo katika neno.
The kingdom of God is not living, is not in the world.
Ushindi wa Mungu
The salvation is not in the world, but in the power.
haupo katika maneno, bali katika nguvu. Lakini watu wengi wanajua ufalme wa Mungu upo katika maneno, lakini maandiko yanatuambia kwamba ufalme wa Mungu haupo katika maneno matupu,
But many people, they know the kingdom of God is in the world. But the scripture says the kingdom of God is not in the world, in the normal world.
iko katika nguvu.
It's in the powers.
Ndio maana jioni ya leo tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu.
That's why in this evening, we need the powers of God in our lives. In our lives.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie, kwenye maisha yako inawezekana kuna mahitaji yako mengi
Let me tell you, in your life, it might be there are many needs of you.
yanafanyiwa kazi bado,
They are being processed.
yaani yako kwenye process tu, hayajawahi kufanyika, hayajawahi kutimia.
They're in process. They never been done. They have never been.
Umeomba miaka 10, lakini yako tu kwenye process, haijawahi kukamilika, haijawahi kutimia,
You've been praying for 10 years, but they are still in the process. They never come to the existence.
na yeye hujawahi kuona majibu yako.
We never seen your answers.
Lakini jioni ya leo, acha nikwambie, unahitaji nguvu ya Mungu, kwa maana nguvu ya Mungu itatimiliza mahitaji yako.
But this evening, let me tell you, you need the power of the Lord. Because power of the Lord will fulfill your prayer, your answers.
Kwa maana nguvu ya Mungu itatimiza mahitaji yako.
Because the power of the Lord will please your answers and prayers.
Nguvu ya Mungu itafanikisha maisha yako.
The power of the Lord will fulfill your life.
Nguvu ya Mungu itakutoa uliko na kupeleka mahali pengine.
The power of the Lord will get you where you are to another place.
Nguvu ya Mungu itakutofautisha na watu wa kawaida.
The power of the Lord will differentiate you and other normal persons.
Nguvu ya Mungu itakuondolea magonjwa.
The power of the Lord, it will take away the diseases.
Nguvu ya Mungu itaondoa aina ya maisha yako.
The power of the Lord will take away
na kukuletea maisha mapya.
and give you good life, new life.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Na ndio maana Mtume Paulo akajua hii, akasema ya kwamba ufalme wa Mungu haupo katika maneno matupu.
That's why Paul said, he knew that. He said that the kingdom of God is not in words, normal words.
Na pia ukisoma tena kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12,
When you read again in Matthew 11, verse 22, 11, 12, yeah, Jesus said,
Yesu alisema kuanzia siku ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God is being taken by the power people.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
The kingdom of God is being taken by the people of power.
Kwa hiyo kama hauna nguvu ndani yako,
If you don't have power in your life, in your inside of you, if you don't have power, you can't take the kingdom of God.
kama hauna nguvu ndani yako, hauwezi ukauteka ufalme wa Mungu. Na ndio maana kuna watu ambao anaweza akasikia hali inapita au shetani anapita
And that's why there are people, they can hear that maybe something is condition, level passing, or the pain in their bodies,
au maumivu ndani ya mwili wako, na ukajaribu kukemea, kwa maana maandiko yanasema,
and they start to cast, maybe to use the name of Jesus, because
kwa sababu maandiko yanasema tumie jina la Bwana,
the scripture says use the name of Jesus, but it is impossible.
lakini inashindikana. Lakini nikwambie kitu, ili jina la Yesu lifanye kazi sawasawa na inavyotakiwa,
Let me tell you something. For the name of Jesus to be perfect in your life, to uproot the devil, you must, it depends the power which is inside of you.
ling'oe mizizi ya shetani, lazima inategemea sana na nguvu iliyoko ndani yako. Lakini kama ndani yako hakuna nguvu, bado bado, hata unapoanzisha biashara yako, hata unapoanzisha ndoa yako, au unapofanya chochote kile, unahitaji uwe na nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza.
If there's no power inside of you, not yet. It's not yet. Even when you start a business, when you start your marriage, anything, you need to have power to start it and power to end it.
Unapojaribu kufanya chochote, ni lazima uhakikishe una nguvu za kutosha.
When you try to do anything, you must ensure you have the power, enough power.
Lakini kama hauna nguvu za kutosha, una hatari ya kuishia njiani.
If you have power, enough power, you can end in the middle of the journey.
Unaweza ukaishia njiani.
You can end in the not completing your journey.
Lakini unapokuwa na nguvu za kutosha, unapoanza safari yako utaitimiliza.
But when you have enough power, and then you start your journey, you will fulfill it.
Na ndio maana unaona kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mathayo sura 25, Yesu aliandika mfano mmoja.
And that's why you see in the scriptures, in Matthew 25, Jesus said something, example.
Alitoa mfano mmoja, akasema ya kwamba, akasema ufalme wa mbinguni umefananishwa,
He gave an example. He said that the kingdom of God is
unafananishwa na wanawali.
assimilated in couple, yeah, in bride.
Wanafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao,
It's like the 10 brides.
ambao wakatoa taa zao wakaenda kumsubiria bwana harusi.
They have their light and they went to wait for the Lord.
Maandiko yanasema ya kwamba watano wao, watano wao, watano wao, watano wao walikuwa wenye busara, wakachukua mafuta ya ziada,
The scripture says, five of them, five of them, five of them, five of them, they had wisdom. They take the extra oil.
wakachukua mafuta ya ziada.
They take extra oil.
Ili neno mafuta manake ni nini?
What does it mean, this oil?
Mafuta manake ni nguvu.
Oil means power.
Mafuta manake ni nguvu.
Oil means power.
Mafuta manake ni nguvu.
Oil means power.
Kwa akasema watano walianza safari, wakachukua mafuta tu,
Five of them, they started their journey. They take just oil, just few oil.
mafuta machache. Lakini watano walikuwa wenye hekima, walichukua na mafuta ya ziada.
But five of them, they had wisdom. They take an extra oil.
Ilipofika usiku, usiku inamaanisha ni kibibilia?
When the night came, what does it mean in the night in biblical way?
Usiku inamaanisha ni kwa Biblia?
What does it mean in biblical way? Night.
Siku ya majaribu, au unakaribia kwenye muujiza wako,
The time of troubles, time of temptation. You are going to your miracle.
unakaribia kwenye muujiza wako.
You are approaching to your miracle.
Kwa karibia, unakaribia, giza likazidi,
So you are approaching there. So the dark increasing.
wakalala.
They slept.
Maandiko yanasema walipokuwa wakilala wakasikia sauti na matarumbeta, wakasema ya kwamba bwana harusi amekuja,
The scripture says, when they were sleeping, they heard a voice and trumpet. They said that the brides have come.
amekuja bwana harusi.
The bride has come.
Wakaamka wale wenye busara wakatwaa taa zao, kwa sababu walikuwa na mafuta ya ziada.
They wake up. The wisdom one, they took their light because they had extra, extra oil.
Lakini wale wapumbavu walikuwa hawana mafuta ya ziada, safari yao ikaishia pale.
But the other five didn't have any extra oil. Their journey ended there.
Kwa maandiko yanatuambia nini?
The scripture say what?
Unaweza ukaanza vizuri na ukaishia njiani, kwa sababu ya nguvu ulioanza nayo ilikuwa ni ndogo.
You can start good well, but then in the journey, in the middle of way, because of the power you started with, it was so small.
Lakini jioni ya leo ni maombi yako kwa Bwana akakupe nguvu inayotenda kazi ndani yako.
But in this evening, it is my prayer to the Lord, give you the power which operates in you.
Ni maombi yangu kwa Bwana akaachilia nguvu Yake kwenye maisha yako, ili yale mahitaji yako ambayo hayajajibiwa yakajibiwa jioni ya leo.
It is my prayer to the Lord, To give you the power in your life. So that which are not yet answered, will be answered in this evening.
Ninasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Mungu jioni ya leo zitakao kusaidia kutembea kwenye ukurasa mwingine, kutembea kwenye level nyingine, kutembea kwenye ukurasa mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus today. Receive the power of Lord in this evening, which will help you to walk in the power in the other level. To walk in the other level. Walk in the other level. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa usiwe kama wanawali wale watano wapumbavu.
Don't be like the other five.
Maandiko yanasema usiwe kama wao.
Don't be like them.
Hebu mwambie jirani yako usiwe kama wao.
Tell your neighbor, don't be like them.
Mwambie usiwe kama wao.
Don't be like them.
Kwa maana wenyewe walikuwa hawana mafuta ya ziada.
Because they didn't have extra oil.
Unajuaje mafuta ni nguvu?
How did you know that the oil is power?
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10.
In Matthew, in Act 10,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
in Act 10, verse 38, the scripture says about the Jesus of Nazareth, which God, He anointed him by His Spirit.
Maandiko yanatuambia habari ya Yesu wa Nazareti ambaye Mungu alimtia mafuta kwa roho wake. Alimtia mafuta kwa roho wake, akizunguka huku na kule akiwakomboa wote
He anointed with oil by His Spirit, surrounding there and there, capturing the people, saving who are being taken by the devil.
walioonewa na Ibilisi. Amina.
Amen.
Kwa maandiko yanasema habari ya Yesu wa Nazareti kwamba Mungu alimpaka Yesu Kristo mafuta.
So the scripture says about the Christ of Nazareth, that God anointed him with the oil.
Maana yake mafuta maana yake ni nini?
Because what is the meaning of oil?
Alimpa nguvu ya kutembea, ya kuwasaidia watu, ya kuwatoa watu kwenye nguvu za giza.
He gave him power to walk, to help people, to save people from demonic hell holds.
Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifanye haraka kwenda mjini.
That's why Jesus told his disciples, don't be so hasty to go to the town.
Asa msifanye haraka kwenda mjini.
Don't be so hurried to go to the town.
Akasema subirini tu mpaka pale mtakapopokea nguvu.
Just wait until you receive the power.
Akasema akisha kuajilia juu yenu mtapokea nguvu.
After that, after he come, you receive the power. You receive the power.
Mtapokea nguvu. Kwa hiyo unaona tofauti yake.
You see the difference.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu zake kuna tofauti.
So the Holy Spirit and his power, there's difference.
Mungu na nguvu zake kuna tofauti.
God and his power, there's difference.
Lakini watu wengi hawajui,
So many, many people doesn't know that.
hawafahamu hii tofauti yao.
They don't know that. This difference.
Na ndio maana watu wengine wanajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu.
And that's why many people know that the Holy Spirit
Wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu.
is the power.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
The Holy Spirit is the power.
Lakini Roho Mtakatifu sio nguvu.
But it's not the power.
Lakini Roho Mtakatifu ana nguvu.
The Holy Spirit has power.
Na ndio maana unakuta watu wengine wameokoka.
And that's why the other people, they have received Jesus, because the scripture says, anyone who accepts that Jesus is the Lord, he had the Holy Spirit inside of him.
Maana maandiko yanasema ya kwamba kila akiria ya kwamba Yesu ni Bwana ana Roho Mtakatifu ndani yake. Na hakuna mtu awezaye anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
There's no one who can say that Jesus is Lord so until the Holy Spirit is inside of him.
Isipokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
And until the Holy Spirit is inside of him.
Lakini unashangaa, unaweza kukuta mtu ananena kwa lugha
But you wonder, you can see somebody is talking in tongues, and he says that Jesus is the Lord, but the devil, he still have the access in his life.
anakiri Yesu ni Bwana, lakini shetani bado anatesa maisha yake. Unakuta mtu ambaye anasema Yesu ni Bwana, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, wachawi bado wanatesa maisha yake.
Somebody, he said Jesus is the Lord, but the Holy Spirit is inside of him, but the witchcraft are still in his life.
Unachohitaji si Roho Mtakatifu mwingine,
You don't need the other Holy Spirit.
unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
You need the powers of the Holy Spirit.
Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
You need the powers of the Holy Spirit.
Kwa maana nguvu hizo zikija juu ya maisha yako, lazima maisha yako yabadilike.
Because when this power comes to your life, your life must change.
Ni lazima maisha yako yabadilike.
Your life must change.
Kama shetani ameonea maisha yako,
If the devil has been making something in your life, he can't do anymore.
hawezi akatesa tena. Na ndio maana Biblia inasema, Daudi anasema, akamwambia Mungu wewe ni Mungu wa ajabu sana.
And that's why the Bible says, David said, you are the God of wonders.
Akamwambia nikienda kuzimu na kukuta huko kuzimu, nikija duniani na kukuta duniani, nikienda mbinguni na kukuta wewe.
When I go to hell, I meet you there. In the earth, I meet you here. In the heaven, you are still there.
Mungu ni nani?
Who are you, God?
Mungu ni nani?
God, who is God?
Yohana 4:24.
In 4:24 John.
Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho.
John 4:24. It says, God is a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Na hivyo waabuduo imewapasa
And those who worship him, they must worship him in the spirit.
kumwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu katika roho na kweli.
To worship him in the spirit.
Jioni ya leo nataka nikuonyeshe maajabu ya nguvu za Mungu.
In this evening, I want to show you the wonder of the power of the Lord.
Nataka nikuonyeshe maajabu ya nguvu za Mungu.
I want to show you the powers of the Lord.
Nataka nikuonyeshe jinsi nguvu za Mungu zinavyotenda kazi
I want to show you how the power of the Lord does in your life, in our lives, in our lives, in our lives.
kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Unatakiwa ufahamu jinsi ambavyo nguvu za Mungu zina umuhimu kwenye maisha yetu, na pia utajua jinsi ya kuzipata nguvu za Mungu.
You must know how the power of the Lord are important in your life. And then you will know how to get it, the power of the Lord.
Amen.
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 Na ndio maana acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you. Let me tell you something.
Ukiangalia hapa duniani unapoishi,
When you see you are living in this earth, the Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yupo. Ukienda kwenye kienge cha mganga,
In the witch doctor, He's still there.
Roho Mtakatifu yupo. Wakati wachawi wanapita na ungo wao juu,
When the witchcraft are passing, maybe on the top of your house, the Holy Spirit is there.
Roho Mtakatifu yupo na anaona, lakini nguvu zake haziko pale.
And he sees, but the power, his power is not there.
Na kwa maana nguvu zake zingekuwapo asingeweza kupita.
When the power is there, they can't pass there.
Kwa hiyo tofauti ya nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ziko bayana, kwa maana Roho Mtakatifu yuko kila mahali, lakini nguvu za Mungu haziko kila mahali, haziko kila mahali.
The difference of the Holy Spirit and the Holy Spirit, they are different. The Holy Spirit is everywhere, but the power of God is not everywhere. It's not everywhere.
Na ndio maana wengi wamepambana kusema mwanamke mchawi asiache kuishi,
That's why I've been saying the witch woman that must stop to live.
mwanamke mchawi asiache kuishi.
She must not stop to live.
Lakini wakati wanapigana vita, jua kwamba pale ambako huyo mchawi yupo, Roho Mtakatifu yuko pale, lakini nguvu zake haziko pale.
But when you are fighting, know that where the witch doctor is there, the Holy Spirit is there. But the power of him are not there.
Kwa hiyo ukitaka kumkimbiza, ukitaka kumkimbiza,
So you need to go to after him. When you want to chase him, connect yourself with the Holy Spirit, with the power of him.
connect nguvu ya Roho Mtakatifu pale aliko. Ukiconnect nguvu ya Roho Mtakatifu pale aliko, hawezi akakaa.
When you go to the power of the Holy Spirit, where is he? He cannot sit there.
Lakini ukisema Roho Mtakatifu tu, yupo kila mahali.
But when you say Holy Spirit, he's everywhere.
Amina.
Amen.
Sio kama mnanielewa?
I don't know if you understand me.
Mnanielewa?
Are you getting me?
Roho Mtakatifu yuko kila mahali.
The Holy Spirit is everywhere.
Na jioni ya leo nataka nikufundishe jambo moja kwa habari ya nguvu za Mungu, umuhimu wa nguvu za Mungu.
In this evening, I want to teach you one thing about the power of God, the importance of powers of God.
Na kabla sijakufundisha umuhimu huo, nataka tuangalie kwa habari ya neno la Mungu, kwa sababu kuna utatu mtakatifu, Trinity.
Before that, let's see about the words of God. Because there is the three,
There are Trinity.
Trinity, thank you.
Kuna utatu mtakatifu wa kimungu.
There is Trinity of the Holy Spirit.
Utatu wa Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
The Trinity of God is God Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
Wako watatu.
They are three.
Wako watatu.
They are three.
Lakini wanatenda kazi ni mmoja.
They do one. They do operate as one.
Ukisema Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu Mwana.
When you say the Holy Spirit is like the God the Son.
Roho Mtakatifu si mdogo, si mdogo, wala si wa Mungu watatu.
The Holy Spirit is not young. Is not young. Is not the third God.
Ni Mungu mmoja, lakini ana sehemu tatu.
Is God. Is one God and have three sessions.
Ana nafsi tatu.
He has the three souls.
Kwa ukisema Mungu Baba, unamaanisha Mungu Muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
When you say God the Father, you mean God the Creator, the God of Isaac, Abraham, and Jacob.
Wakati alijidhihirisha kama hivyo.
He said that.
Lakini unapokuja kwa ajili ya Mungu Mwana, ukisoma kitabu cha Yohana.
When you say to the God of the Son,